Ni fedha nyingi ambazo serikali imekuwa ikiwekeza katika wilaya ya Bukoba na katika kata ya Kitendaguro kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, na ambayo kwa namna moja ama nyingine, ama niseme kwa hakika, inahitaji nguvu yenu ama ufuatiliaji wenu kuhakikisha inatekelezeka kwa 100% na kama ilivyopangwa. Lakini ni dhahiri wengi wetu tumekuwa hatujui nafasi yetu katika kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kikamilifu. Kazi inayofanywa na shirika hili la KCDF, sisi kama serikali tunaitambua kwamba ni kazi nzuri. Kwa hiyo ni wito wangu kwenu sasa, tuwe waaminifu katika kuhakikisha tunatoa taarifa endapo tunaona kuna ubadhirifu wa aina yoyote ile ama hujuma yoyote ile katika utekelezaji ama ufanikishaji wa miradi ya maendeleo inayoletwa katika kata zetu. Na tukishindwa kupiga hatua, tutakuwa tunarudisha maendeleo ya wilaya na taifa kwa ujumla nyuma, na tutakuwa tunahujumu jitihada zinazofanywa na viongozi wetu wa kitaifa pamoja na Mheshimiwa Rais kwa makusudi. Tumeweza kuwekeza zaidi ya bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za msingi pamoja na sekondari. Tuliweza kutumia bilioni 11 katika ujenzi wa shule ya Ihungo ambayo baada ya kukamilika kwake wananchi wakataka iwe chuo kikuu, lakini tukasema hata wanafunzi wa A-level wanapaswa kusoma kwenye mazingira yaliyo bora, yaliyo mazuri, ili hata wakifika chuo kikuu wasiende kushangaa magorofa kule. Ninataka mtambue fedha hizi zinatoka kwenu, kwa sababu ninyi ndio mnaolipa kodi, na baada ya kulipa kodi ndipo serikali yenu inapata fedha za kuweza kuirudisha katika mitaa yenu, katika kata zenu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ya maendeleo ambayo nimekwisha itaja. Kwa hiyo ni rai yangu tena kwenu, tuendelee kuwa waaminifu katika kuhakikisha tunatoa kodi ama tunalipa kodi. Kuna kesi nyingi pale ofisini kwangu zimekuwa zikinifikia ambazo unakuta chanzo chake ni mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa amefanya nini? Amesimamia mauzo ya viwanja, ya mashamba baina ya mwananchi na mwananchi, akaidhinisha na muhuri akagonga. Katika eneo lile lile anakuja anasimamia mauziano kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya mwananchi yule yule pamoja na mwingine. Manake unakuta eneo moja limeuzwa mara mbili, mara tatu, na mwenyekiti wa mtaa amesimamia. Hizo kesi ni nyingi, zimetokea katika kata zetu hapa hapa kwenye manispaa ya Bukoba. Viongozi wa namna hiyo hawatufai hata kidogo, kwa sababu kwanza wanasababisha migogoro na migongano baina yetu sisi wenyewe,